Okay, mambo vipi ndugu mjasiriamali, mfuatiliaji wa KIJUKI Projects. Majina yangu ni Mwalimu Kijuki ambaye ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa KIJUKI Projects. Siku ya leo nadhani niko na mwanafunzi wangu anaitwa Matayo. Huyu ni mwanafunzi ambaye amepata mafunzo kutoka kwetu ya namna ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, lakini specifically alibase katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Sasa siku ya leo amenipa shuhuda nzuri, kwa hivyo nimefurahi, nikaona nisiwe mchoyo, basi ni share na wajasiriamali wengine basi wapate kunufaika na mrejesho wake, huenda ukakufaa zaidi. Kwa hivyo anasema nini kwanza? Na hii ndo sabuni yake ambayo ameitengeneza. Ametengeneza lita 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, almost lita 35, pamoja na hii ya kati itakuwa ni lita kama almost lita 15, hii lita 20. Kwa hivyo almost kama lita 50 hivi ambayo ameitengeneza, na huu ni mwanzo, lakini ananiambia atafanya kiukubwa zaidi. Hivi ndivyo ambavyo alivyoanza. Je, wewe kama mjasiriamali umeanza na lita ngapi na uko serious kiasi gani? Huyu mwenzetu yuko serious sana. Tusome kidogo maelezo yake, anasema nini? Hapa anasema, habari ndugu zangu wajasiriamali, jina langu ni Matayo. Ni muda sasa umepita toka nianze kuzunguka YouTube kusaka maarifa ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Bila kukata tamaa, siku moja nilikuwa naangalia video ya sabuni ya maji iliyokuwa inafundishwa na Mwalimu Kijuki. Baada ya kupata somo, nikaamua kuwasiliana kwa njia ya WhatsApp kwa ajili ya mafunzo zaidi. Na mafunzo yake ni mazuri sana, kwani hata anadiriki kukupa muda wa ziada wa kukuelekeza kwa changamoto yoyote ukilinganisha na walimu wengine. Kitu ambacho kimenifurahisha kiasi ambacho kikanifanya nichukue kitabu chake cha ujasiriamali, ambapo kitabu hiki tumekipa jina la Mjasiriamali na Bidhaa za Viwandani. Vyote hivi vimenisaidia kujua kutengeneza sabuni ya maji yenye ubora na nzito sana. Ukiwa mjasiriamali unaitaka mafundisho mazuri ya bidhaa za viwandani, basi Mwalimu Kijuki ndio chaguo sahihi. Hii ilikuwa ni shuhuda tu ya mwanafunzi wetu ambaye anaitwa Matayo. Amepata kitabu chetu cha Mjasiriamali na Bidhaa za Viwandani, na hivi ndivyo ambavyo amevyonufaika, na huu anakuambia ni mwanzo, bado ataendelea kupiga hatua zaidi. Kwa hivyo wewe kama mjasiriamali haupaswi kukata tamaa. Kama yeye anavyosema, amezunguka sana kutafuta mafunzo, lakini siku moja akaweza kukutana na Mwalimu Kijuki hapa, tukaweza kumsaidia namna ya kutengeneza sabuni hizi ambazo alikuwa anazihitaji. Kwa hivyo na wewe kama unataka kujifunza mafunzo mbalimbali kama vile utengenezaji wa sabuni ya mche kama jamaa, utengenezaji wa sabuni ya mche ya kawaida, lakini pia hapo kwenye sabuni ya mche kama jamaa kuna formula mbalimbali za namna ya kuiongeza sabuni mara mbili. Kwa mfano ulihitaji kutoa labda miche 20, unajikuta umetoa miche almost karibia miche 28, 30, au umetoa miche labda utengeneza sabuni ya kutoa miche almost kama 50, labda unajikuta umetoa miche 60 na kitu kuelekea 70. Kwa hivyo unajikuta kuna formula ambayo tunasaidia sana kuweza kuongeza ule wingi wa sabuni. Kwa hivyo kama unahitaji kujifunza mafunzo kama hayo, mafunzo ya utengenezaji wa sabuni ya magadi, sabuni ya maji kama hii yenye ubora, mafunzo ya utengenezaji wa jiki, hair shampoo, disinfectants na mafunzo mengine mengi sana kama vile chaki, utengenezaji wa sabuni za kuogea za aina mbalimbali kama vile sabuni ya mwarobaini, sabuni ya papai, sabuni ya carrot, sabuni ya parachichi, sabuni ya manjano na sabuni zingine nyingi sana, almost bidhaa nyingi za mbalimbali za viwandani. Kama unahitaji kujifunza, basi nakukaribisha katika madarasa yetu. Tuna kitabu hiki ambacho ni toleo jipya, tumeongeza formula mbalimbali za utengenezaji wa sabuni ya maji. Ndio maana unaona ametengeneza sabuni ambayo inakuwa na ubora zaidi kwa sababu ya hizo formula mpya. Lakini pia kama unahitaji mafunzo kiundani zaidi, tuna mafunzo, tuna program yetu ambapo utapata mafunzo kwa njia ya WhatsApp. Manake ni mafunzo kwa vitendo. Manake unapata video kwa vitendo kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Lakini kubwa zaidi utaunganishwa na group la WhatsApp la wanafunzi ambao wapo katika program hii, ambapo utanufaika zaidi na zaidi. Nadhani na kwa kipindi hiki nimeamua kutoa bei ya ofa ya punguzo la kitabu pamoja na program zetu. Gharama ya kawaida ya kitabu chetu huwa ni shilingi 20,000. Kitabu hiki ambacho ni toleo jipya, lakini Tumeamua kutoa ofa ya punguzo la gharama ili kuweza kusaidia wajasiriamali wengi basi na wenyewe waweze kupata mafanikio kama ndugu Matayo mjasiriamali huyu alivyoanza kupata mafanikio. Kwa hivyo baada ya kulipia shilingi 20,000 tutakusaidia kupatia kitabu hiki kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Lakini pia gharama ya program yetu huwa ni shilingi 75,000, lakini tumeamua kutoa ofa kwa kipindi hiki kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali wote ili wapate nafasi ya kuingia katika programu hii, kwa sababu inasaidia watu wengi sana. Tumesaidia watu wengi kuweza kuingiza. Kwa mfano kuna mwanafunzi wetu mmoja anaitwa nimemsahau jina kidogo, anatokea Zanzibar. Ya, nimemkumbuka, anaitwa Kombo Hassan Kombo. Huyu ni mwanafunzi ambaye anaingiza kwa zaidi ya milioni kwa mwezi kupitia mafunzo ambayo tumempatia ya ujasiriamali. Kuna mwingine anaitwa Veronica, pia naye anaingiza zaidi ya milioni 1 na kidogo kupitia mafunzo ambayo tumeyafundisha. Nadhani kama una mfuatiliaji mzuri wa KIJUKI Projects, nadhani shuhuda hizi nimekwisha ziweka na watu wamekwisha ziona kwa namna gani ambavyo watu wamenufaika na programu zetu. Kwa hivyo gharama ya programu ya kawaida huwa ni shilingi 75,000, lakini ofa ambayo tumeitoa kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali ni shilingi 25,000. Kwa hivyo kuna namna mbili, kama unahitaji kitabu kuna ofa ambayo nimekupatia, kama unahitaji program pia kuna ofa ambayo nimekupatia. Kwa hivyo nadhani ni kwa namna moja au nyingine, lengo ni kusaidia wajasiriamali wote waweze kupata manufaa kupitia programu zetu hizi. Majina yangu ni Mwalimu Kijuki ambaye ndiye mkurugenzi wa KIJUKI Projects, na hii ni KIJUKI Projects. Karibu sana darasani.